Mpenzi mfuatiliaji au mtazamaji wetu, kwa hiyo natumai hasa mwanafunzi na vile vile yule mfuasi yeyote tu anayetaka kujua halua au utamu wa Kiswahili. Kwa hivyo hapa hatukupi pudini wala vionja pudini, yaani hapa tunakupa chakula kizima. Mwenyewe anajipakulia yote yote. Basi leo tutaangazia kuhusu msamiati wa ukoo. Msamiati wa ukoo, vile vile wengine wakasema kwa msamiati wa mlango au nasaba. Kwa hivyo hawa ni watu wanaoana au wanaolandana au wanaotokana katika uzao wa kidamu. Kwa mfano, wanatoka katika jamii moja iliyo na ule unasaba wa kidamu. Je, hii ina maana gani? Yote yote tunataka tujue, tunapomzungumzia mama basi ni nani? Tunapomzungumzia baba au shangazi na mjomba ni nani? Kwa hivyo yote yote tutaanzia hapo hapo. Kwa hivyo tunapoangazia msamiati wa ukoo, tutakuwa tunaangazia upande wa wazazi au familia yako, kisha tutakuwa tunaangazia majina upande wa mama na vile vile upande wa baba. Kwa mfano tunapozungumzia familia hapo hapo katika lugha ya Kiingereza ama katika somo la jamii wanasema nuclear family, Mwalimu Wabwire kama sijakosea. Kwa hivyo kuna nuclear family kisha kuna extended family. Kwa wacha tuanzie hapo pa nuclear family, kwa maana ya wewe mtazamaji, kwa maana ya wewe alafu na wazazi wako na ndugu zako. Tukianza pale pa wewe na yule mzazi wako. Kwa hivyo mzazi ni huenda akawa mzazi wa kike au wa kiume. Kwa hivyo kama ni wa kiume basi ni baba. Kwa hiyo baba ni mzazi wako wa kiume, kisha mama ni mzazi wako wa kike. Tukisonga pale, kabla Mwalimu Wabwire vile vile kuchangia, kama ulivyosema kichango ni kuchangizana. Kuna ndugu. Tunapozungumzia kuhusu ndugu, ndugu ni neno jumuishi. Anaweza akawa ndugu, anaweza akawa yule wa kiume, na yule mtu ambaye mlizaliwa nyote mwatoka tumbo moja, wa kiume basi huyo ni kaka, wa kike basi huyo ni dada. Kwa hivyo tunapozungumzia ndugu, ndugu anaweza akawa aidha kaka au dada.
Kwa wale wenye msimamo mkubwa, kwa sababu wakati mwingi watakwambia wengi, ukimtaja ndugu basi umemtaja wa kiume. Ukimwambia mtu kwamba huyu ni ndugu, ndugu yangu
Ndugu yangu wakafikiria moja kwa moja kwamba ndio wa kiume.
wa kiume,
Nafikiri tatizo hilo wakuta hata wanafunzi wanapoandika insha zao au hata katika uhalisia wa mazungumzo yao ya kawaida, watasema kwamba huyu ni ndugu yangu kwa maana tu ni wa kiume, wakasahau kwamba vile vile wa kike anaweza akawa ndugu pia. Naam.
umemweka sawa mtazamaji, kwa sababu wale wanasema kwamba wa kiume ni ndugu, wa kike sasa ndio dada kulingana nao.
Naam. Ehe.
Tusonge mbele mwalimu.
Bila kusahau kwamba pia na yeye ni ndugu.
Ni ndugu. Naam.
Naam.
Aha, ndugu mtazamaji, popote ulipo, natumai ya kwamba unazidi kunusa ugoro, kufurahikia uhondo wa lugha ya Kiswahili na jinsi mwalimu kaka Fred aliponipatia sukani, naomba nichukulie papo hapo kwa kuelezea ziada kuhusiana na maelezo yaliyotutangulizia hapo. Kuna hawa ndugu waliowataja, ndugu wa kike na ndugu wa kiume, kwa maana ya kaka na dada. Lakini wale ndugu wanapokuwa wanazaliwa pale huzaliwa kwa usanjari fulani. Kuna usanjari wa kuzaliwa, labda watoto wanne watano katika familia moja. Unapata yule wa kwanza anaitwa kifungua mimba, kifungua mimba au mwanambee. Mwanambee yani kwamba atokana na neno mbele, yani alizaliwa mbele ya wengine ama kabla.
Mbele.
Kwa hivyo anaitwa mwanambee ama kifungua mimba. Wale watakaokuwa wanamfuata, watakaokuwa wanafuatana kwa usanjari wa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu kuendelea, wanaitwa wanuna. Kwa hivyo yule mwanambee, yule anayefuata mwanambee ama kifungua mimba ni mnuna wa mwanambee. Kisha yule atakayezaliwa wa tatu atakuwa ni mnuna wa aliyezaliwa wa pili. Atakayezaliwa wa nne atakuwa ni mnuna wa yule aliyezaliwa wa tatu. Yaani kwa kuzingatia itifaki ya kuzaliwa. Kwa hivyo mdogo wako ni mnuna wako. Kisha katika usanjari huo tunapata neno kifunga mimba au kitinda mimba.
Au wanaita anaitwa kuna kichinja mimba au anaitwa mhawinde, anaitwa
Kichinja mimba. Bila shaka. Mziwanda.
mziwanda. Naam, mziwanda. Yule vile vile ni mwana aliyezaliwa wa mwisho katika familia.
Naam.
Aliyezaliwa wa mwisho katika familia ni kitinda mimba, kifunga mimba, kichinja mimba au vile vile mziwanda katika usanjari huo.
Kwa hivyo hamna pengine neno moja kwa mtoto aliyezaliwa watatu, neno moja kwa mtoto aliyezaliwa wanne, neno moja kwa mtoto aliyezaliwa watano.
Bila shaka.
Pengine hamna jina moja tu kwa wale watoto.
Kwa nadhani hamna jina kwa sababu kuchagua idadi ya watoto utakaowapata wewe ni hiari yako. Kwa hivyo huwezi ukatarajia misamiati 20 kwa baba na mama waliyejifungua watoto 20.
Bila shaka kama alivyosema Mwalimu Wabwire, pia yule kichinja mimba pia huitwa kitinda mimba au mziwanda, mtoto wa mwisho, wengine wakamwita mnuna na kadhalika. Kwa hiyo labda kuchangia pale pale pia kuna umbu. Umbu ni jina waitanalo wale ndugu. Kwa mfano, dada anaweza kumuita kakake umbu au kaka anaweza kumuita dadake umbu. Kwa hivyo umbu ni jina waitanalo wale ndugu. Mfano, ukiwa na ndugu yako wa kiume pale akuita wewe nani? Umbu. Au wewe ukiwa na ndugu yako wa kike pale akuita umbu. Pia umbu.
Nakumbuka wakati mmoja jina hilo basi lilileta tabu zaidi katika shule yangu ya msingi. Tulipoelezwa kwamba kuna umbu, basi mwenzangu akaja pale akampata rafiki yake amelala pale chini, akamwita mbu.
Kwa hiyo ndio pale pale ndio vitate.
Yaliyofuata ni mengine tofauti zaidi.
Ni historia sio? Nafikiri suluhu iliishia labda kwenye ofisi ya mwalimu mkuu.
Lakini natumai kuna utofauti
Naam.
Mbu na umbu.
unaposema mbu na umbu.
Na umbu kweli.
Ile inaanza umbu, lakini ile nyingine inaanza mbu.
Mbu.
Na
Kwa maana ya ule mdudu ule wakati mwingine pia malaria.
Yule mdudu mwenye kusababisha viini vya ugonjwa wa malaria.
Malaria. Na pia kuna mpwa, kwamba mpwa ni mtoto wa ndugu. Sasa kwa hiyo itakuwa vizuri tuelewane na watazamaji wetu, Mwalimu Wabwire, kwamba wanapozungumzia umbu, jina waitanalo ndugu.
Naam.
Kwa mfano, wewe mtazamaji, endapo una dada yako au una kaka yako, kwa hivyo huyo ni umbu. Umbu. Kisha kuna mpwa. Mpwa sasa naye ni mtoto wa nduguyo.
Mtoto wa mduguyo.
Wewe ukiwa wa kiume, basi huyu mtoto wako ataitwa na dada yako nani? Mpwa. Kwamba huyu ndo mpwa wangu. Katika lugha ya Kiingereza sijui ndo ni sema vipi. Sawa tu. Kwa hivyo mbali na mpwa kwamba ni jina ama jina aitalo. Unajua mimi nitamuita mtoto wa ndugu yangu mpwa, japo yeye hata niita mimi mpwa. Kwa hivyo hapo ndo tutaelekea sasa.
Yeye atakuita ami iwapo wewe ni ndugu, nyinyi ni ndugu wawili wa kiume. Kwa mfano, iwapo mimi na kaka Fred ni ndugu na kaka Fred ana mwana nami nina mwana. Kwa hivyo hao watoto wawili wataitana nani? Wataitana wapwa.
Tutakuja hapana, samahani, wale sasa wataitana wapo Mwalimu Wabwire, wale ni wakoi.
Na wakoi.
Kwa hivyo mpwa ni mtoto wa mimi, wewe mimi namuita mtoto wako mpwa, lakini yeye ataniita mimi jina jingine ambalo tutaliangazia hapa.
Ni kweli? Naam, naam, naam. Naam, ni kweli, ni kweli.
Kisha mtoto wako na mtoto wangu sasa wataitana jina jingine ambalo tunaenda kuliangazia.
Tuliangazia.
Kwa sababu tungali kwenye ukoo wa familia.
Kwa hiyo mimi namuita mwana wa kaka Fred mpwa.
Wewe utamuita mpwa bila shaka.
Namuita mpwa. Lakini yeye nadhani
Yeye atakuita wewe, itategemea ni muktadha upi, lakini tunaelekea pale.
naam, kwa muktadha upi? Kwa hiyo ule msamiati utakaojitokeza pale ndio utakaokoleza dhana ya mimi kumuita mtoto wa kaka Fred mpwa.
Naam. Naam. Bila shaka. Kisha kuna mlungizi. Mlungizi ni yule ndugu anayekufuata. Yule anayekufuata basi ndio mlungizi. Kwa mfano, Ikiwa mwalimu Wabwire ananifuata mimi, kwa hivyo yeye ni mlungizi wangu. Na ikiwa Palinyang sio anakufuata wewe mwalimu Wabwire, yeye basi ndio mlungizi wako sasa.
Mlungizi.
Naam. Kwa hiyo tukiachia pale pale, ningeomba mwalimu Wabwire pia tuwafaa wasikilizaji wetu na vile vile watazamaji wetu hasa baadhi ya majina upande wa baba, kwa sababu hapo ndio utaona mara nyingi wanafunzi kidogo wanachanganywa changanya.
Naam.
Tofauti upo mkubwa zaidi kati ya yale majina upande wa
Kweli.
Bila shaka.
mama na vile vile
Naam.
Kwa mfano tungependa wachukue kalamu na karatasi kwa wale wanaotufuata.
na wawe makini zaidi, na mtazamaji uwe makini zaidi ikija katika upande huu wa baba, kwa sababu huwa unawakanganya wanafunzi wengi zaidi.
Wengi. Natumai mkanganyiko huu kutokana na mwingiliano wa tamaduni, haswa tamaduni ambazo zinatokana na wageni haswa katika nchi za magharibi na Ulaya, na vile vile ule mwingiliano vile vile wa utamaduni wa Kiafrika. Kwa hiyo kwa kuwa Kiswahili ni chimbuko lake ni Afrika na tamaduni zake za Kiafrika, kwa hiyo msamiati wetu tutauelekeza kwa kuzingatia kanuni za Uswahilini ama Uafrika kwa ujumla katika jamii za Kiafrika. Ndugu ya baba yako, ndugu wa kiume wa baba yako, ndugu wa kiume ya baba yako, awe mkubwa awe mdogo.
Awe mdogo, naam.
Wengine katika hali ya kawaida husema kama ni mdogo wanasema baba yangu mkubwa,
Baba yangu
Baba mdogo.
baba mdogo, ama wengine wanasema baba mkubwa alinituma sokoni.
baba mkubwa, naam,
Sasa nataka nikufae leo kwamba yule ndugu ya baba yako anaitwa ami.
Bila shaka.
Yule ni ami. Yaani wazungu wametuchochea kwamba paternal uncle. Paternal uncle, yani unafikiri labda ni mjomba wa upande wa baba.
kutoka kwa baba. Baba, naam.
Hakuna kitu kama hicho Uswahilini bwana. Sisi tunaamini kwamba yule ni ami. Yule ni ami, ndugu ya baba.
Kwa hivyo awe mkubwa awe mdogo, amen.
Awe mdogo, yule ni ami. Ila iwapo ni ndugu wa kike wa baba yako, basi ni shangazi. Yule atakuwa ni shangazi yako. Shangazi ambaye ni ndugu wa kike wa baba yako. Naam. Kwa hiyo kinyume chake ni ami.
Kwa hivyo
Hapo sasa
Kwa hivyo shangazi ni neno ambalo linatumika kumaanisha ndugu wa kike, ndugu wa kike.
ndugu wa kike,
Na upande huu mwingine bado kuna wengi ambao wanatumia shangazi kumaanisha pengine ndo dada wa ama dada wa mama.
dada wa mama.
Naam. Pia ni sawa?
Sasa ati maternal aunt. Hasa mambo kama hayo ndio tunataka kufuta ama kutoa taka sikioni mwa watazamaji wetu.
Bado ni sawa.
Na nilikuwa nimekwenda sana kwa kurejelea tu, labda kwa kurejelea mzazi wa kiume, mzazi wako wa kiume anaweza akaitwa baba. Baba mzazi aliyekuzaa wewe akakuleta mlimwenguni huu anaitwa baba. Ela ama ila, huyu baba anaweza akawa ni baba wa aina tofauti tofauti. Huenda si wa kukuzaa, lakini anaweza akawa ni baba aliyemrithi mamako. Akawa kwamba sasa ni baba aliyemrithi mamako. Mamako labda babako wa kukuzaa alifariki ama walitalikiana na mamako, kisha akampata baba mwingine. Yule tutamuita baba kambo. Baba kambo ni baba ndiyo, lakini si baba wa kukuzaa wewe, ela ni mume wa mama yako. Kwa hivyo yule ni baba kambo.
Kambo.
Kuna huyu baba mwingine ambaye ndio baba wa kupanga. Baba wa kupanga. Katika utamaduni wa kisasa kuna jinsi ambavyo mtu anaweza akamchukua mwana ambaye hakumzaa yeye, labda akamtoa katika idara ya watoto, labda akatumia akapata stakabadhi halali za kumhalalisha yeye kuwa baba ya mtoto huyo, ama labda huyo baba hana uwezo wa kupata watoto, kwa hivyo akapangisha mtoto. Wazungu wanasema adoption. Kwa hivyo yule anaitwa baba wa kupanga.
Wa kupanga.
Yule ni baba wa kupanga, ambaye ni baba ambaye kwamba yeye anakulea wewe, ela hamna uhusiano wote ama hamna nasaba zozote za damu ama za ukoo.
Na pengine mwalimu pale umezungumza kuhusu baba kambo, na wengi wanatumia sana baba wa kambo. Sijui kama ni sawa bado ama ni baba kambo, why pasi kambo, si baba wa kambo.
Anafaa kuitwa tu baba kambo, sio baba wa kambo. Yaani ukisema baba wa kambo ni kana kwamba kuna mtu aitwaye Kambo ama labda sio, lakini baba kambo ni nomino ambazo ni za kuambatanisha. Nomino za kuambatanisha ambazo Tu baba kambo ni kama kusema askari gongo ama askari jela, lakini huyu anaitwa tu baba kambo.
Labda tukirejelea pale alikotokea Mwalimu Wabwire, katika upande wa baba alikuwa ametujuza kuhusu ami au amu, kwa maana kwamba ndo ndugu wa kiume wa baba yako. Vile vile huitwa ami au amu. Alikadhalika basi akazungumzia kuhusu ndugu wa kike sasa wa baba yako, huyu ni shangazi au mbiomba au amati. Aidha amati, mbiomba au shangazi. Kwa hivyo huyu ndo ndugu wa kike wa baba. Tukisalia hapo hapo upande ule wa baba ni kwamba mkewe mbiomba, mkewe amati, mkewe shangazi basi huitwa mhavile. Naye naam, mmewe, samahani, mmewe shangazi ni mhavile.
Mumewe, samahani. Mhadhiri.
Kisha mkewe ami au amu basi ni mkaza amu au mkaza ami
Mkaza amu. Lakini kule mtaani wanasema bibi ya baba mkubwa ama bibi ya baba mdogo.
basi. Au wengine wanamuita mjomba, shangazi, wengine hutumiita shangazi na kadhalika.
Shangazi, yule anaitwa mkaza
Mkaza amu au mkaza ami.
ami, yani anamkaza. Yani sijui kama anamkaza namwambia tupate watoto wengi, tupate sijui, lakini
Haya mengine
Anakaza mwana.
nataka nikupe tu hiyo dhana ya kukaza ili uweze, yani kusadikishe.
iwe vyepesi yeye kufahamu bila shaka.
Naam.
Tukisalia hapo, hebu tuje sasa upande wa mama sasa, kwa sababu kidogo ndo ujue upande wa baba wa kiume na upande wa mama wa kiume.
Na kabla kaka hujakwenda mbali, kuna kitu ambacho tumekisahau kidogo kwa kufafanua tu kwa mujibu wa utamaduni wa Uswahilini na Afrika kwa ujumla, ya kwamba sisi huweza kurithisha masuala ya kurithisha ukoo wa mtu huweza kurithishwa kutoka kwa upande wa baba katika jamii nyingi za Kiafrika. Kwa mfano, ukitaka kupata usuli wako wa kijamii, unaangalia baba alitoka wapi, akamzaa nani, nani akamzaa nani. Kwa hivyo unaangalia sana sana upande wa baba. Na kitu tulichokisahau ni kwamba tulianza kwa neno baba, na neno baba tukashindwa kusema nani alimzaa babako. Yule ni babu. Babu alimzaa baba, baba akamzaa mwana, mwana akamzaa mjukuu, kwa sababu mjukuu kwa kurejelea babu. Kisha mjukuu akazaa kilembwe, kilembwe kikazaa kilembwekeza, na vizazi vikazaana na vikajaza ulimwengu. Kwa hivyo kuna ule usanjari wa nani kamzaa nani, na ukitaka kuweza kufuata usuli haswa katika jamii nyingi za Kiafrika, unafuata ukoo na nasaba, unafuatilia ukoo na nasaba yako kwa kurejelea upande wa baba. Wazungu wenyewe wanaita patrilineal lineage.
Na upotea mahali fulani hapo, sijui kama mtatueleza baadaye pa babu, mwana, kilembwe, kilembwekeza, ukiendelea pale upotelea wapi huko? Ama haina mwisho?
Unajua ufika pahali ambapo kizazi huisha, kingine kikafufuka.
Naam.
Sasa kinapofufuka, unajua ni kwa sababu gani haina mwisho?
Naam.
Ni kwa sababu kwa wakati mmoja utakuwa babu, kwa wakati mwingine utakuwa baba, kwa wakati mwingine utakuwa kilembwe, mjukuu, kilembwe, kilembwekeza.
Naam.
Kwa hivyo hata kile kilembwekeza kinaitwa kuna mtu ambaye anakiita mjukuu wangu, naelewa.
Naam.
Kwa hivyo mambo kangaja. Unapoanza kwa babu kitambo ufikie kile kiwango cha kilembwekeza, tayari kizazi kishapotea na kingine kishawahi. Natumai kwa msanjari huu, lakini iwapo kuna misamiati ya ziada basi tutazama, tutakapozuka tutakutaarifu.
Sawa sawa. Mwalimu Fredi, tuendelee kutoka pale.
Nzuri. Tukiendelea, nilikuwa najaribu kuwasawazisha ili waweze kwa sababu vitengo hivi mara nyingi sana huwakanganya wasomi na wanafunzi. Kwa upande wa mama, ndugu yake wa kiume wa mama basi ndiye tunayemwita mjomba au hau. Kwa hivyo aidha hau au mjomba. Naye ndugu wa kike wa mama, sio shangazi tafadhali, hasa mwanafunzi tafadhali.
Sio shangazi. Usitupagaze uzungu hapa.
Sio shangazi, ila ni aidha hale au halati.
Sio shangazi.
Aidha hale au halati
Halati. Huyu ni ndugu wa kike wa mama.
wa mama.
Aha, ambaye kinyume chake ni mjomba.
Bila shaka.
Aha.
Pia uwe makini, hebu tuangalie sasa huyu mjomba, mkewe mjomba, basi ndio tunayemuita mkaza mjomba. Mkewe mjomba basi ni mkaza mjomba, wala sio mama.
Sio mama.
Wengine watamuita mama, hapana.
Mkewe mjomba ni mkazi.
Mkewe mjomba basi ni nani? Mke wa mjomba wako, ewe mtazamaji wetu.
Yaani kwa kuelimisha tu, yani kana kwamba anamwambia mjomba, anamwambia mjomba tutengeneze ukoo tuweze yani kuwa na watoto wengi tuishi. Anamkaza, wewe wacha kukaa hobela hobela.
Chia mbali Chia mbali haya Kisha kuna mhale.
Leo nawakaza mwana sana.
Kwa hivyo mhale sasa ndo mmewe halati.
Bwana sana. Ehe.
Mhale ndo mmewe nani? Halati. Kwa hivyo tukishasawazisha hivyo mtazamaji, hasa kwa wanafunzi nafikiri watatuelewa vizuri, wasije wakachanganyikiwa. Je, kesho utaulizwa hivi, ikiwa shangazi ni kwa baba kama vile dashi ni kwa mama. Kwa hivyo moja kwa moja utajua kwamba shangazi ni kwa baba, huyu ni ndugu wa kike wa nani? Wa baba. Naye deshi kwa mama, ndugu wa kike wa mama ni nani? Hale au halati.
Hali halati.
Alafu kuna hawa watoto sasa, watoto wa ami,
Watoto wa ami, ndugu ya baba yako wa kiume.
shangazi,
Naam.
mjomba au hale, na vile vile halati. Hawa watoto wote wakiwa pamoja wataitanaje? Maarufu Mwalimu Wabwire, wanaitwa cousins katika hiyo lugha nyingine ya pili, ndio cousins ama kuzo, ndio haya sasa.
Cousins ama kuzoo
Sasa katika lugha ya Kiswahili wao huitwa wakoi.
Kwa hivyo
Kwa hivyo
wakoi.
wale cousins ndio wakoi, eh?
wale ni wakoi, cousins ni wakoi au bintiamu au binamu. Kwa hivyo hao ni wakoi.
Binamu.
Kutoka pande zote, kwa sababu
Kwa hiyo neno binti yamu, hadi natumai neno binti yamu ndio limezaa neno binamu kwa maana ya uhudutishaji.
Bila shaka.
Na vile vile wakoi. Ukisikia jamaa sema kwamba huyu ni mkoi wangu, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa ami na kadhalika.
Mkoi wangu. Bila shaka. Kwa hivyo ni vizuri waweze kuelewa kati ya shangazi, mhavile, mkazaamu, mkaza mjomba, mjomba, halati na mhale.
Mkoi.
Na vile vile wakishajua au kumakinikia pale, basi na uhakika 100% hawatakwepeka maswali.
Naam.
Naam.
Na kwa usanjari huo ni katika ukoo na nasaba. Hawa ni watu wanaohusiana kidamu, na ukoo ni kitu ambacho hukua, ni kitu ambacho hupanuka, na kwa wakati fulani kina mawanda mengi. Hii ni sekta ambayo ina mawanda mengi ama vipera vingi, na katika usanjari huo unaweza kupata kwamba ndoa huchochewa, na katika kuchochewa huku tunazalisha ukoo mwingine na nasaba nyingine tofauti. Unapopata jiko ama unapopata mume, unapata familia mpya ama aila mpya. Kwa hiyo unapata kwamba labda wale wanaooa katika nyumba moja, labda ndugu wawili wameoa katika nyumba moja, wale wanaitanaje? Wanaitana wa nyumba, wa nyumba, kwa maana wao wameoa
Wa nyumba.
kwenye nyumba moja,
katika nyumba moja. Kinyume chao tuseme labda dada wawili walioolewa katika boma moja,
boma moja. Naam.
wale tunawaitaje katika usanjari huo? Natumai ya kwamba katika msamiati unaostahiki wale wanaingia katika kiwango cha kuwa wakewenza. Na ukewenza katika msanjari huu haimaanishi ya kwamba labda mtu amemuoa mwanamume mmoja ameoa zaidi ya mke mmoja. Wale wameoleka katika labda wanaita mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wanaitana wakewenza. Lakini vile vile wale walioolewa katika lile boma moja, tuseme mke wa ndugu yangu wa kiume mkubwa, ama mke wangu, ama mke wa ndugu yangu mdogo, vile vile wale ni wake wenza katika usanjari huo. Naam.
Bila shaka. Kwa hivyo vile vile tukichangizana pale pale, Mwalimu Wabwire alijaribu kutudokezea tu kwamba mjukuu, akatuelekeza pale pa kwanza alianza na mwana, ule mwana au mtoto ni mtoto wako. Kisha kuna mjukuu, mjukuu ni mtoto wa mtoto wako, sio eh? Kwa hivyo yule mtoto wako anapopata katika nafikiri katika utamaduni wetu sema kwamba anapopata nyumba yake, sio? Kwa hivyo yule anaitwa mjukuu. Kisha mtoto wa mjukuu basi ndiye anaitwa kitukuu, bila shaka kitukuu.
Kitukuu naam, kitukuu naam. Kisha kilembwe,
Kisha naam, kisha kuna kilembwe, kisha mtoto wa kilembwe kawa kilembwekeza, kisha mtoto wa kilembwekeza kawa kining'ina au kinying'inya.
kilembwekeza ni kilembwekeza, kining'ina.
Kwa hivyo huo mzunguko unakwenda hivyo hivyo hivyo. Kisha Mwalimu Bwire, kuna tofauti kidogo labda tuwafae kati ya wifi na mwamu au shemeji. Kwa hivyo wifi ni ndugu wa kike wa mumeo.
Aha. Ndugu wa kike wa mumeo,
Ndugu wa kike wa mumeo basi ndiye tunayemuita nani?
wifi
Wifi.
Ndugu wa kike.
Ndugu wa kike wa mumeo.
wa mumeo,
Kwa mfano, kwa maana ndugu wa kike wa mumeo, kwa maana ya dada.
dada ya mumeo,
Dada ya mumeo, basi wewe mumeo, dada ya mumeo utamuita wifi.
wifi
Ila kaka yake mumeo basi ndio utamuita shemeji.
ndiye shemeji. Ndio sababu unakuta kwa kurejelea tu jamii zetu, wote huchanganya kwa kuita tu mashemeji, haswa
Naam.
Bila shaka.
kwa kuzingatia lugha za kwanza, lugha zao za kwanza. Kwa mfano katika maeneo haya ya janibu za mji wa Bungoma na viunga vyake, unapata kwamba wanamuita mlamwa, yaani awe wa kiume au wa kike ni mlamwa.
Awe wa kike ni mlamwa.
Lakini katika Uswahili tunasema ya kwamba yule dada ya mumeo ndio anaitwa wifi, lakini nduguye, lakini ndugu wa kiume ama kaka wa mumeo ndiye anaitwa nani?
Ehe. Shemeji au mlamu, au vile vile unaweza kumuita mwamu.
Shemeji. Ama
Unasema shemeji, kuna wengi wanamuita shemegi.
Shemeji.
Gi.
Japo hilo shemegi limekuwa likitumika kule Tanzania mara nyingi, wao wanalitumia sana Tanzania.
Sijui kama ni tofauti na vile vile.
Shemegi kwa maana ya shemeji.
Naam.
Naam.
Natumai ni masuala ya kilahaja tu.
Kila haja tu.
Lakini kwa hivyo Kenya vile vile tunaikubali ama ni Kitanzania tu, kija hapa mtu kwa faida ya mwanafunzi.
Kwa namna moja, kwa faida ya mwanafunzi tutumie jatu ji kwa maana shemeji.
Shemeji.
Lakini endapo basi nataka kutumia shemegi, labda tu kwa manufaa ya mawasiliano, kwa manufaa ya kupasha ujumbe na kadhalika, au kiushairi.
Ama kiushairi inakubalika kweli.
Naam. Kisha kuna hili jina, kwa mfano wazazi wa mkeo, wazazi wa mkeo,
Yaani wakwe,
wazazi au wakwe wako basi.
ama kwa lugha ya mtaani unaita labda mama mkwe ama baba mkwe.
Kwa hivyo wewe mama mkwe ama baba mkwe wa Mwalimu Wabwire atakuita wewe mkwerima.
Mkwerima.
Mkwerima. Kwa hivyo utaitwa mkwerima kwa lengo kwamba wewe umemchukua au umemuoa tu mtoto wao bila shaka. Pia kuna bavya. Bavya ni baba wa mume wako. Kwa hivyo baba wa mumeo basi ndiye tunayemuita bavya.
Bavya. Na kinyume chake mavya.
Nayo kinyume chake kikawa ni mavya. Mavya bila shaka.
Naam.
Na kisha kuna hili jina waitanalo wazazi wote sasa. Wazazi wa upande wa baba
Kule kwetu kwenye kijiji cha Wadungunyiski, kwenye kijiji cha Wadungunyiski wanaitanga Basakwa.
Basakwa.
Basakwa kijiji cha Wadungunyiski ni kijiji cha Aule Aule kule kwetu Pemba.
Kijiji cha wadogo nyesi kijiji kipi? Watu wadogo eh?
Mwalimu Wabwire, tutaweza leo kweli? Kwa hivyo ni sawa katika lugha hiyo ya wajua, sisi tuwaishi maeneo ya magharibi, ili kuwafanya waelewe sana, wanaitwa Basakwa, sio
Naam.
Basakwa.
Basakwa.
Basakwa ndo wale sasa eh?
Yani
Sasa hiyo ni lugha yetu sasa ya huko
Hapa nyumbani tunawaita Basakwa.
bila shaka, lakini katika ule uswahilishi ama uswahilini au usarufi, basi huitwa au huitana jina hilo huitwa kivyere au huitwa au ni wavyere. Sasa wavyere.
Wavyere. Wavyere
Kwa hivyo kivyere basi ni jina wanaloitana ndugu wa mke, samani wazazi wa mkeo na vile vile wazazi wa mumeo sasa bila shaka.
na wazazi wa mume. Naam. Wavyere, wale ni wavyere. Ehe.
Na vile vile wazazi wa mkeo, wajua tumezungumzia wazazi wa mmeo, wazazi wa mkeo basi Hao ama wale ni wakwe tu kama ulivyosema, yule ni wakwe au mkwe au mcheja au wacheja,
Mte. Na wao wakuita wewe ulioa kule mkwerima.
mkwerima, bila shaka.
Naam.
Kwa hivyo tukifaana hivyo hivyo, natumai hata kwa wanafunzi pia wataelewa sawa sawa.
Kuna maswali ambayo yanaibuka hapa na pengine sijui kama mtayaangazia baadaye ama tutakuwa tunayaangazia papa hapa, maanake kuna wengi ambao wanauliza sasa, kuna makosa ambayo yanafanyika kwenye ukoo, pengine mtoto akapatikana mtoto ambaye ndugu wawili ama wale cousins mlivyosema wamewapata na kadhalika, wanaitwa nani? Na pengine mtakuwa mnaangazia hilo vile vile baadaye ama papa hapa tu.
Kwa hivyo wengine wakaita mwanaharamu, japo neno hilo kidogo halija sina uhakika nalo, japo tunalitumia tu kwamba mwanaharamu ni mtoto aliyezaliwa kutoka kwenye ndoa ya maharimu. Ieleweke kwa yule aliyetaka swali hilo. Kwa hiyo ni mwanaharamu kwa sababu kidogo amezaliwa nje na
Mwanzo ndugu,
Naam,
maharimu,
maharimu ni uhusiano ulioko ama mtu ambaye kwamba uhusiano wa kidamu ambao hauruhusu mtu akaoa.
uhusiano wa kindugu au kidamu, bila shaka
Kwa mfano, wewe huwezi ukamuoa mtoto wa dada yako
kwa dadako
kweli
kwa sababu nyinyi wawili ni maharimu.
ni maharimu.
Na neno maharimu limetokana na neno haramu. Haramu. Kwa hiyo unapoangazia kwa undani zaidi unagundua kwamba hali hii itakapotokea yule mtoto ataitwa mwana haramu.
Haramu,
Japo kuna mjadala leo hii unaosema kwamba mtoto mwenyewe si haramu, lakini kitendo ndicho kilichokuwa
haramu.
haramu.
Kwa hivyo mtoto atakuwaje haramu wakati ambapo kitendo ni haramu?
kwa hiyo ni swala la kimjadala, lakini kwa msamiati uliozoeleka kwa sasa anaitwa mwana
Bila shaka. Sasa haramu aliyezaliwa kutoka kwenye ndoa ya maharimu,
Mwana haramu kwa nani?
maharimu, au vile vile huyu mwana haramu ni mtoto aliyezaliwa kwa mfano kama baba amekwenda nje ya ndoa akampata mwana, au mama vile vile.
bila shaka.
Kwa hivyo yule anasema ni mtoto aliyeharamishwa na akaitwa mwana haramu.
Haramu, neno jumuishi hilo, bila shaka.
Lakini akija pale kwenye ukoo ana dada zake, ana
Akifuata mkondo huo huo atajikuta tu yupo ndani ya msingi huo tu tuliozungumzia.
hata kama ni mwanaharamu.
Nafikiri mwanaharamu tumemweka na tumetoa sababu kwa nini aitwe hivyo. Kisha kuna huyu mjane hasa wa kike. Mjane hasa wa kike basi tunamuita aidha kizuka, aitwa aidha kizuka au mfaruku.
Anaitwa mfaruku. Mjane wa kike anaitwa mfaruku.
Mfaruku au kizuka bila shaka, au mfarukwa.
Japo mfarukwa kweli.
Naam, au mfarukwa, mfaruku au au samani kizuka.
Mjane
Sasa huyu ni mjane, na tunapozungumzia mjane basi ni wa kike.
wa kike.
Najua wapo watakaoniulizia na wa kiume je, likitokea basi mtalipata
Mjane
Naam. Natumai ya kwamba imezoeleka kwa sana kwamba hili swala linafaa kurekebishwa, kwamba ati yule jamaa aliyefariki amemwacha mjane na watoto watatu.
bila shaka.
Mwanzo hili neno mjane linapaswa litumike kwa mwanaume, lakini neno mfaruku au mfarukwa aliposema ndio linafaa kumrejelea mwanamke kwa sana. Katika
Na
kwa hivyo mjane ni
usanjari huo vile vile mjane
mjane ni mara nyingi huwa ndo widow, widow ama widow.
ndio widow.
Unajua mimi si mzuri sana katika upande ule wa pili bwana.
Wajua, acha niwafae watazamaji, mazoea yana tabu.
Bila shaka.
Mazoea yana tabu. Mara nyingi tunasema mjane. Ukisema tu mjane, bila shaka akili za mtu zinamrejelea mwanadada.
mwanadada aliyempoteza mme.
Lakini mwanamume pia anapaswa kuitwa mjane.
Bila shaka kweli.
Ni mjane.
Na nafikiri Mwalimu Obire kuwaweka sawa, katika pitapita zangu nikavuta taswira neno hilo. Pia huitwa mwanaharashi, aidha mwanaharamu au mwanaharashi. Kwa hivyo ni yule mtoto aliyezaliwa kutoka kwenye ndoa ya maharimu bila shaka.
Maharimu. Halafu vile vile tunapozungumzia huyu babu, unapomrejelea vizuri huyu babu ana kinyume chake ambacho ni nyanya, ambaye ni mzazi wa kike au bibi au bibi.
Au bibi, au bibi.
Na ile neno bibi linatumika kwa namna mbili, kwamba bibi mke alafu bibi nyanya.
Kwa na bibi nyanya.
Bibi nyanya, kweli kweli yako sawa, kwa sababu
Kwa hivyo ni maneno sawa tu.
Sawa.
licha ya kwamba neno hili bibi labda nitachunguza ama mtazamaji wetu aweze kuchunguza kidogo. Palikuwepo na mjadala kwenye sehemu ya Ama kwenye kundi fulani la waandishi, kwa wakawa wanatoa maoni kwamba wakati mwingine maneno yaliyozoeleka basi itakuwa heri yaorodheshwe kwenye kamusi kwa sababu tayari yamechukuliwa kwa mtazamo huo huo tu ulivyo. Kwa mfano bibi, wakasema kwamba bibi si mke eti, bibi ni nani? Ni nyanya. Ni sawa, lakini neno hili pia ni kitawe, neno moja lakini zaidi ya maana moja. Wakawa wanasema sasa mbona, kwa sababu tunapozungumzia bibi, maana ya kwanza ijayo kwenye akili ya mtoto anajua kwamba ni mke. Kwa hiyo bibi sawa tu ikiwa kwamba ndo mke. Pia bibi sawa tu ikiwa kwamba ndo nyanya. Wakajua maana ya neno bibi itakayokuja ya pili na ambayo ifai iwe ya kwanza ni nyanya.
Lakini wacha nikuchachawize kidogo.
Upo?
Kinyume cha bibi wasema bwana, sio? Lakini ukiangazia labda leksia ama usuli wa neno na jinsi neno lenyewe lilivyokengeuka ama likabadilika likawa na maana mpya. Hata hili neno bwana lina mjadala.
Bila shaka.
Kwa kuwa ukiangalia neno bwana limetokana na neno la Kiingereza Lord, yani kwa maana ya mkubwa ama mkuu, hilo neno. Lakini kwa kuwa bwana ama mume ndiye aliyepawa mamlaka ya kuwa kiongozi katika ndoa kwa mujibu wa dini na utamaduni, ikawa kwamba anachukuliwa kwa uzito wa mkuu. Sasa ndio likaleta neno bwana.
Lakini
Lakini kihakika anapaswa kuwa mume wa. Kwa hiyo unapomuita mtu bwana, ni kama jinsi ambavyo tunapokwenda labda kwenye maeneo ya maabadi, tunapokuwa tuna swali na kusali, tunamuita Mungu, tunamuita Bwana, Bwana Yesu, yule ile ni dhana ya ukuu.
Bwana kweli. Na wajua Bila shaka dhana ya ukuu
Kwa hiyo lakini kwa sasa kwa mujibu wa jinsi msamiati unavyokengeuka na kubadilika, hili neno bwana vile vile linarejelea tu yule mume.
mume, bila shaka na
Na kauli yangu hasa ilikuwa inaelekea upande wa huyu babu kwa mujibu wa umri wake alivyozeeka, au nyanya au bibi kwa jinsi alivyozeeka anaitwa ajuza.
bila shaka
Ajuza. Kwa mfano unaweza ukawa na babu ambaye hajazeeka sana, hajafika ule umri wa kutembea kwa fimbo ama hajafika ile hali ya kuinama.
mkongojo.
Yule aliyefika katika hali hiyo anaitwa ajuza iwapo ni wa kike, na iwapo ni wa kiume basi ataitwa shaibu. Shaibu.
Shahibu.
Shahibu yule.
Vizuri.
Na
Pale pale pa shahibu, wajua kuna shahibu na sahibu. Kwa hivyo asije akachanganyikiwa. Sahibu yule ni somo, rafiki tu. Yule ni rafiki, mwandani, ala azizi na kadhalika.
Somo.
Lakini shahibu kwa maana ya uzee kutokana na mzee. Nafikiri ni hayo tu kwa leo.
Na pengine kabla tujasonga sana, anauliza mwanafunzi hapa kwamba swali hili katika mitihani ya kitaifa ama katika mitihani pale katika shule za msingi, mwalimu utawafaa wale ambao pengine wanataka kujua litaulizwaje swali hili pale. Mwalimu, swali hili katika shule za upili litaulizwaje? Pengine tukianzia hapo mwalimu.
Swali hili laweza likawa la moja kwa moja. Kwa mfano ukaulizwa kama nilivyojaribu kutoa mfano wa awali kwamba ikiwa mkaza amu ni kwa ami, deshi ni kwa mjomba. Kwa mfano hapa itakuwa moja kwa moja lazima mwanafunzi ajue usuli wa swali lenyewe. Kwa hiyo mkaza amu si ndio mkewe ami, sawa. Alafu kisha dashi kwa mjomba, kumaanisha unamaanisha mkewe mjomba ambaye ni mkaza mjomba. Au moja kwa moja tu ukaulizwe jina waitanalo ndugu wa kike na wa kiume, umbu na kadhalika. Kwa hivyo swali linaweza likaja kupitia njia yoyote ile.
Naam, au kwa namna nyingine unaweza ukapawa kifungu cha kujibu ama kifungu cha ufahamu ambacho kina hadithi ambayo inaelezewa na katika hiyo hadithi kuna misamiati iliyotajwa inayoelezea ukoo na nasaba, na kisha mwisho wa hadithi mojawapo ya maswali ni kuweza kupambanua maana ya misamiati kwa jinsi ilivyotumika kwa kurejelea kifungu. Basi unapoelewa misamiati hii unakuwa na upeo, upenyu na upenyenye mzuri wa kuweza kuwahi na kuyajibu maswali hayo kwa kurejelea umilisi wako wa misamiati katika ukoo na nasaba za watu. Naam.
Hatuna la ziada mtazamaji, tutamatishia pale, lakini najua mwalimu Fredi atakuwa na la kumalizia, Bakora ya nani?
Bila shaka. Ya babu siku zote akosi na sawa bwana.
Tutakuwa basi na kumalizia. Pengine tuanze kwako Mwalimu Fred.
Naam, shukrani sana mpenzi mtazamaji, naamini kwa namna moja ama nyingine basi tumekufaa, na endapo basi hatujagusia kicho ulichokitaraji au kitarajia, basi usikose kutufuatilia kwenye au kufuatilia vipindi hivi vya Dawati la Lugha. Mwenyewe basi kwenye mitandao ni Kaka Fred, tafuta tu Kaka Fred kila mahali. Tafuta Dawati la Lugha, tafuta Hiran Mugaisi, tafuta huyu Mwalimu Bwire, yani wote tu, endapo basi haujashiba makala haya. Kwa hiyo yote ya yote, Waswahili au wapenzi tu wa lugha wakasema kwamba maombi yaliyojibiwa yasikufanye usahau ibada. Inshallah basi tukutane kwenye kipindi hiki wikendi ijayo.
Maombi yaliyojibiwa yasikufanye ukasahau ibada.
Usahau ibada bila shaka.
Bakora ya babu.
Naam, siku zote twasema kwamba gota gogo usikie mlio. Kiswahili cha hema cha tetema, na siku zote tunasema ya kwamba palipo pema basi wapawahi mapema, ama usipowahi mapema basi patawahiwa.
Patawahiwa na mwingine.
Na niite Lukukilukuki asiye na chuki, Ustadh Bakora ya Baba aka kijana mtamu zaidi ya mwafu wa mti mkunguma.
Watunda ni mtunguma.
Ahlan wa sahlan wa marhaba.
Anayejua utamu huo ni mtu mmoja tu, wengi hawaujui kabisa utamu. Asante sana Mwalimu Fred, asante sana Bakora ya Babu. Katika awamu ya pili tutakuwa tunaangazia fasihi, itakuwa hapa na Mwalimu Witkins